Gharama ya ndoa ama gharama ya kuiandaa ndoa. Ndoa ikiwa imeandaliwa na ndoa ikiwa mwasisi wa kwanza ni Mungu mwenyewe, lakini sasa lazima uelewe kwamba ninaenda kwa mchakato mzima wa kuingia kwenye taasisi hii ya ndoa. Lakini itakuwa lazima ugundue kwamba, lazima nigundue kwamba ninapoingia kwenye ndoa kuna gharama. Na jana nikakwambia usije ukafikiria kwamba mahari tu ndio imetosha kugharamikia ndoa. Nielewe vizuri. Na jana nikakwambia ukitangulia mbele hutanielewa. Elewa kwamba ninapoanza hatua ya uchumba na ninapoendelea mpaka hatua ya siku ya maandalizi ya ndoa, ninaiandaa ndoa siku moja, lakini elewa kwamba ninaingia kuandaa ndoa iliyokamilika. Na ndoa hii sasa lazima nikubali kuingia katika gharama. Na nitakwambia gharama hizi ni zipi. Na miongoni mwa gharama hizi hata kwenye Biblia zimeainishwa. Na nilikwambia kwamba tutatumia Biblia na Biblia pekee. Jambo la kwanza, gharama ya kwanza, lazima uelewe kwamba ninapoanza kuingia kwenye ndoa lazima niwe na uwezo wa kuhimili mambo yangu ya ndani ya ndoa. Hiyo ndio gharama ya kwanza. Sio kwamba jambo linapotokea ndani ya ndoa wewe kila sehemu limekuwa ni matangazo. Hiyo sasa sio ndoa. Jamani, Bwana asifiwe. Na imefikia hatua wengi tunatembea, lakini tunatembea nikipita hivi huku nyuma nina bango. Bwana asifiwe. Kwa nini nakuwa na bango? Kwa sababu mambo yangu ya ndani yako nje, yako waziwazi. Inawezekana nikaambiwa au nisiambiwe, lakini yako waziwazi, kila mtu anayatambua. Hiyo ni gharama ya kwanza. Na kufikia hapo tumeshindwa kutengeneza ndoa zetu kwa sababu ninatengeneza ndani, lakini nje kote kumeharibika. Gharama ya ndoa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaporudi ile siku ulivyotengeneza sherehe ikawa vizuri, ni kweli ilikuwa vizuri kwa siku hiyo moja, ni kweli ilikuwa vizuri na ni kweli watu walikula na kusaza, lakini je, baada ya siku chache ile ndoa na maisha mnayoishi hapo ndani ndiyo maisha uliyoyaandaa? Na hapo ndipo tunaanza kuangalia gharama ya ndoa. Halo? Bwana asifiwe. Na ninapotembea sasa huku nyuma nina bango, ingawa halijaandikwa, lakini kila anayepita asema huyu yuko hivi, yuko hivi. Haya mambo lazima uelewe kwamba ninapoiandaa ndoa, ninapogharamikia ndoa, ni uelewe kwamba nitakuwa na siri ya ndoa. Bwana asifiwe. Kidogo hapo tukutane hewani. Haleluya. Lakini jambo lingine, je, utaweza kutawala hasira yako unapoingia kwenye ndoa? Je, utaweza kutawala hasira yako? Kwa sababu hapa lazima tuvumiliane. Mimi nimetoka kwetu na wewe umetoka kwenu, na hivyo tunaungana. Tunapaswa tuwe kitu kimoja. Tunapaswa wazo langu liwe wazo lako, na unachokifikiria ndio ninachokifikiria. Je, tunapopishana, je, nitaweza kutawala hasira yangu? Je, utaweza kutawala hasira yako? Ili ndoa isiwe na shida, ni lazima kuvumiliana. Hello? Ndoa. Kwa hiyo hiyo ni gharama ya pili. Na ukiona unashindwa sasa, takwambia mwishoni hapa ufanye nini. Bwana asifiwe. Haleluya. Gharama. Naongelea gharama za ndoa. Je, unaweza kukaa na mwenzi wako kupanga mipango ya maendeleo? Huyu mwenzi huyu ambaye umemchumbia, huyu ambaye umehangaika naye, huyu Mmepishana pishana huko, huyo ambaye mmekutana huenda hotelini, huyo ambaye umempeleka sehemu ambayo akastarehe kidogo ili abadilishe mawazo, huyo ambaye kila siku mkiamka mnafanya mazoezi naye. Je, mnaweza mkakaa mkapanga mipango ya familia pamoja? Mipango ya maendeleo pamoja? Mnaweza? Au pesa yako ni pesa yako, pesa yangu ni pesa yangu. Hatuwezi kushare. Huwezi kujua kwamba ninapata shilingi ngapi. Huwezi kujua hilo. Na siwezi paswi kujua kwamba unapata shilingi ngapi. Ya kwangu ni ya kwangu, ya kwako ni ya kwetu. Sio ndoa hiyo. Haleluya. Ya kwangu ni ya kwangu, ya kwako ni ya kwetu. Hiyo sio ndoa. Hiyo sio ndoa. Haleluya. Hembu, unajua ukiona tu kidogo unaguswa, lewa tu. Ndio hivyo. Bwana asifiwe. Je, vipi kuhusu mshahara wako? Utamweleza vizuri kinagaubaga mwenzi wako? Je, hivi unaweza ukamchukua mkaenda benki pamoja? Je, unaweza ukamwambia neno lile la siri hata anapochukua simu yako aende akatoe fedha? Gharama. Hizo ni baadhi ya gharama tu za ndoa. Ni baadhi ya gharama za ndoa. Je, unaweza ukafanya hivyo? Maana unapodhamiria kuoa, usije ukafikiria kuoa ni sherehe rafiki. Kuoa sio sherehe. Sikiliza, kuoa sio sherehe. Kuoa si sherehe. Uelewe kwamba utabeba zaidi ya kuoa. Haleluya. Haleluya. Ndio, ni gharama. Je, upo tayari kusaidia pande mbili? Yaani upande wa mwanamke, upande wa mwanaume. Je, uko tayari? Uko tayari kubeba mzigo wa upande wa mwanamke? Unaposikia kuna mgonjwa, uko tayari kujitoa kikamilifu? Je, uko tayari kutuma fedha? Je, upo tayari kwenda kuona, kwenda kushughulika pamoja nao? Gharama. Ielewe. Na ukashindwa kufanya hivyo, elewa kwamba bado ulikuwa hujajipanga kuingia kwenye ndoa. Haleluya. Ulikuwa hujajipanga. Je, huyu mke wako anaposema nahitaji niende nikaangalie familia, nikaangalie wazazi wangu, je, wewe upo tayari kumruhusu au unamwekea vipingamizi? Je, utachukua jukumu la kusema twende tukamwangalie baba, twende tukamwangalie mama, tukitoka hapa tunaenda kwenu, tukitoka kwenu tunaenda kwetu, hawa ni wazazi wetu. Je, uko tayari? Uko tayari? Uko tayari kuwabeba hawa? Uko tayari mama yako akija nyumbani, mama yako mkwe huyu naongelea, anapokuja nyumbani kumpokea kama mama yako? Je, uko tayari baba anapokuja nyumbani kumpokea kama baba yako? Je, uko tayari baba wa mwanaume anapokuja nyumbani ama mama, je, uko tayari kumpokea kama mama yako? Je, unafikiri kwamba utaweza? Na kama hutaweza, vuta subira kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Gharama. Sikukatishi tamaa kwamba usioe, lakini ninachokueleza ni kwamba elewa kwamba siku unaposherekea na kuandaa maandalizi yako, elewa mipango yote utaibeba. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wamenielewa kidogo? Haleluya. Lakini sasa hebu ngoja nimalizie. Nataka nikuambie jambo moja. Hebu tutamke tu kaneno. TOC. TOC. Na nitakwambia maana yake. Maana hili neno limetumika kwa sehemu kubwa hasa kwa wale watu ambao wanashindwa kuchukua uamuzi wa kutawala hasira zao.
TOC. Kirefu chake sasa, tulia, omba, chagua. Bwana asifiwe. Ndio, unapoona mmepishana kidogo, tulia, usikurupuke kutoa majibu, tulia. Alafu ukimaliza ingia ndani, omba, alafu ukitoka chagua maneno ya kuongea, sio kukurupuka tu kwa sababu umeambiwa, kwa sababu nao umekuja umeshindwa kutawala hasira yako, unaropoka tu. Gharama itakugharimu, lazima itapelekea kuingia kwenye hasira, na unapoingia kwenye hasira tayari ndoa hii sio ndoa tena. Haleluya. Kesho usipange kukosa. Nitakueleza majukumu ya baba katika ndoa.